Sasa.
Samahani, kuna zile barua ambazo nilikuletea jana. Wenyewe wamenipigia simu, sijui umeshazipitia.
Yeah, nilishazipitia mapema zaidi. Lakini kikubwa sasa hivi hatupokei mizigo aina yoyote katika godown letu. Nafikiri unaelewa mwenyewe Magunga vipi tunafanya kazi. Sawa. Kwa sasa hivi kulingana na jinsi taratibu tulivyopanga kama kampuni, kuna mizigo yenyewe tumeagiza kutoka Marekani, mitumba itaingia pale. Kwa hiyo godown letu haliwezi kuhifadhi mizigo ya mtu mwingine tofauti. Sawa. Mtu yote akiuliza na kuleta maombi kama yale yasinifikie kabisa. Unamwambia, unamjibu direct kwamba sasa hatupokei mizigo ya mtu yoyote yule. Godown letu tutashughulika na sisi kama Simagunga finishing. Okay? Sawa. Yeah. Hata hivyo kuna barua yao hapa ambayo tayari nishawajibu hiyo.
Ah, kazi njema.
Okay. Hello my darling, habibi ya galbi ya ruhi mkhadarati nyonga mkali aini.
Hello, sweetie.
Bibi.
Safi.
Umelala?
Nakupigia simu yote ya lunch leo wote.
Umepika nini?
Nimekuandalia chakula kizuri sana, najua kule vizuri.
Okay. Nakuja baada ya nusu saa.
Usichelewe.
Okay. Zia.
Yes, boss.
Hebu njoo mara moja ofisini.
Ah, sawa, kuja.
Sasa sikiliza. Mimi natoka kidogo. Kuna haya majina nilikuwa naandika hapa. Wale watu wanakete waliomba maombi fulani hivi. Kwa haya majina nayoandika hapa, naomba uorodheshe yote katika zile barua ambazo nilikwambia mwanzo uziandike. Fanya hivyo, alafu mimi natoka naenda kupata lunch home kwa mke wangu.
Kama kawaida yako.
Eh?
Leo nyumbani.
Ala, kwa nini tunasema kula wapi jamani? Sasa ndio raha ya kuoa. Unaona kaa rafiki yangu. Unajua nampenda sana mwenzi.
Sana, lazima upende. Utapata nani zaidi yake?
Ya, kwa hiyo naomba uchukue na haya. Sawa eh?
Sawa.
Basi tufanye hivyo.
Ah, yeah.
Oh. Wewe. Kulia. Hello habibi. Ya gauri muhadarati nyonga mkalai mahabuba. Wewe umeshinda salama?
Yeah. Vipi mume wangu, mbona umechelewa?
Yeah. Anasemaje baby? Dear. Nafikiri mambo sasa yameshawiva haya. Sasa nahitaji kesho tukafanye maandalizi ya mtoto wetu mpendwa.
So unalala nini mami? Kwani nimependeza? Nipige mapigo yako wazi sio?
Basi mbona unajua yaani najua hali yangu ilivyo. Mimi mwenzio naumwa. Kwani unanishtua kuna pressure? Kwani unanishtua hivyo jamani?
Wewe umeniambia unaangalia movie. Watakika movie yenyewe pale inaendelea, vitabu vimevishikilia na umelala sawa nisikuamshe. Okay, hebu niambie kwa nipiga mapigo yako vipi unanipendeza?
Mbaya kama kinyago hiyo minani yako hiyo.
Kwa mimi nimependeza afu unanitambua mganga.
Unapendeza nini? Yaani umekaa kama kinyago.
Mimi kinyago.
Wewe hapo kwani hujioni? Yaani hata mtoto akitokea hapa sasa hivi anaweza kukimbia.
Mimi mbaya. Eh?
Yaani umechukiza.
Kwa mimi kinyago.
Kama umeniuzi kinyago, yaani kinyago. Niache bwana.
Sawa. Bila samahani. Sawa. Dokta, mimi na matatizo sana. Na mke wangu yuko leba mpaka sasa hivi. Alikuwa ni mjamzito, nafikiri unafahamu.
Yeah.
Sasa amedondoka ghafla tu nyumbani na mpaka sasa sielewi yani nini kinachoendelea kwake. Toka Manesi amemchukua amemuingiza ndani mpaka sasa hivi. Sielewi nini kinaendelea. I need your help please.
Okay, Samiri, okay? Kwa sababu nilikuwa nimeingia shift ya usiku na sasa hivi natoka, lakini awacha niende nikamwangalie, nikiwezekana nimhudumie, sawa. Lakini by the way, hii kwa hiyo nisubiri hapa kwenye benchi, narudi sasa hivi, sawa? Okay. Bwana pole sana. Kama matatizo sana.
Samani. Wewe Msimbe Kobelo?
Eh?
Ah, nifuate.
Samahani. Samahani kidogo. Nisaidie kidogo, nisaidie kidogo. Bwana poa.
Pole.
Umejisikiaje kuwepo hapa leo?
I'm so happy.
You're so happy. Serious.
Why?
Eh?
Unajua sehemu hii ninavyoipenda, lakini unaleta mara moja baada ya miezi mitatu.
Yes. Mami, sikiza basi. Kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Your eyes. Angalia basi. Inua uso, inua uso. Usiniangalie. Sasa mbona unafumba macho?
Okay.
Fumba, sija kwamba ufumbe. Haya, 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 fumba. Haya. Sasa geukia hivi. Ukae hivyo hivyo. Mimi naondoka. Nakuacha hapa hapa. Sawa? Ukisikia kimya unanitafuta. Ukinipata tu kwa muda wa sekunde, kwa muda wa dakika moja. Hapa pasende mbali. Nakupatia zawadi yako. Usiponipata sikupatie kitu, okay?
Okay.
Sawa, sawa hapo. Chini mbali.
Samie. Samie. Njoo wangu njoo. Njoo wangu njoo. Njoo mpenzi nikumbatie, njoo mpenzi nikuegemee.
Sasa nawe utakuwa. Eh? Ngoja ngoja endelea, endelea. Endelea sasa eh?
Mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea. Ntaumia, ntaumia, siku tayonikimbia. Furahia, furahia, pendo nalonipatia.
Hata mimi taumia, siku tayonipotea, tena mimi nazidi furahia, pendo nalonipatia, weupe wa penzi lako ni kama mwezi angani, ucheshi mahaba yako nifananishe na nini? Kupata mfano wako hatutokea amini, elewa mimi ni wako, sikuachia silani.
Nibebe kwako pejoni, nilee mwako moyoni. Nibebe kwako pejoni, nilee mwako moyoni. Nitunze mafichoni, nifariji matesoni. Nitunze mafichoni, nifariji matesoni. Kukupenda penda nakupenda, kwa mwingine sitoenda. Ntaumia, ntaumia, siku tayonikimbia. Furahia, furahia, pendo talonipatia.
Hata mimi taumia, siku tayonipotea, tena mimi nitazidi furahia, pendo talonipatia.
Taumia, taumia, siku tayonipotea, tena nitazidi furahia, pendo
Mimi taumia siku tayonipotea, tena mimi nitazidi furahia pendo talonipatia.
Mr. Samir, Mr. Samir, naomba mwache. Yeah, Mr. Samiri, kwa mara nyingine pole sana.
Nashukuru dokta.
Na labda ungeniambia ilikuwaje mpaka mkeo akadondoka chini?
Kwa kweli kwa katika hali ya kawaida sana, ambapo pengine mimi sikutarajia kama ingeweza kufika popote. Mke wangu tulikuwa tuna katika hatua ya furaha na michezo hapa na pale, tukiwa ndani ya nyumba. Kwa bahati mbaya, wakati namkimbiza na hapa na pale, aliteleza akaanguka, alidundukia mgongo, ndipo alipoanza kujisikia vibaya.
Yeah, baada ya kuanguka kwa bahati mbaya nzuri akawa amepata uchungu na tunashukuru Mungu mkeo amejifungua salama. Lakini kwa bahati mbaya wakati wa baada ya kujifungua amepata eclampsia, yani ana kifafa cha uzazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado amepoteza fahamu, kwa hiyo tunaendelea kumshughulikia.
Dokta, ngoja kwanza, mimi nataka unisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Elewa, unajua sisi wote ni wanaume na kilichomkuta mke wangu ni kikubwa, sio kidogo. Sawa, mimi na moyo ustamilivu. Sasa nachohitaji, tell me truth, kama mke wangu kafa au mzima au mtoto wangu kafa, usinizungushe. Hebu ongea, kwa sababu hizi ni lugha zenu madaktari mara nyingi, kwa sababu hali ya mke wangu naifahamu jinsi ilivyo. Nimtukana nyumbani, mke wangu anatokwa na damu nyingi sana. Kafika pale kapokelewa na manesi wamempeleka kule nani leba, sielewi kinachoendelea. Daktari, niambie tu kweli please.
Mr. Samir, nakuomba calm down. Na unachotakiwa sasa hivi ni kushukuru kwa kuwa mkeo bado ni mzima na mtoto pia ametoka salama. Kwa tatizo ambalo amelipata mkeo, mara nyingi huwa linapelekea kupoteza maisha, aidha yeye mama au mtoto baada ya kufungua, au wote wawili wanaweza wakafariki. Lakini kwa mkeo ni kwamba mtoto ametoka mzima na kwa mtoto na yeye mwenyewe yuko hai. Kwa hiyo hili ni la kushukuru Mungu sana. Swala jingine ile ni kutuachia sisi madaktari tunaendelea kumshughulikia na atapona.
Hata kama mke wako anaugua, lakini si issue kwetu. Yaani sisi tupoteze mamilioni ya pesa kwa sababu ya mke wako anaugua? Kazi zilale kwa sababu mke wako anaugua? Basi tufunge ofisi yote twende tukamwangalie mke wako. Sasa basi nachokuambia kitu kimoja. Kamuuguze mke wako, acha kazi. Habari za mke wako ni kwako wewe na mke wako.
Na dokta, samahani. Samahani bosi. Mimi kwa kweli mke wangu anaumwa. Na hali yake sio nzuri kwa kiasi kikubwa sana. Na hata baadhi ya wafanyakazi wenzangu wote wanaelewa hilo. Sasa unaponiambia niache kumuuguza mke wangu nije kufanya kazi, unaona
Kwa hiyo nafasi ya kumuuguza mkeo unaipa kipaumbele sana. Na zaidi unakwenda kumwambia sekretari, okay, sekretari ili iweje? Eh? Naomba uangalie. Kuwa na umakini wa kazi. Na kama nilivyokuambia, huwezi kazi, nenda kamuuguze mke wako. Sawa? Siwezi nikaa napoteza pesa kwa ajili. Hii ni ofisi bwana. Hii ofisi hatuitani kiujamaa tu. CV zako ndio zinakufanya uwe kazini. Lakini sasa naona unakwenda tofauti na CV zako. Naona CV zako zimekuwa ni za kuuguza tu yani. Sasa okay, vizuri. Vizuri sana tu yani. Ila elewa, huyo mkeo siwezi nikafahamu kuwa atapona lini kiasi kwamba mimi huku nisimamisha au nikupe nafasi uende ukamuuguze mke wako, mimi sifahamu.
kwa unamaanisha nini?
Naomba uendelee kumuuguza mke wako. Muuguze, muuguze, muuguze. Lakini elewa ni watu wengi wanakuja kutafuta kazi hapa. Sawa? Lakini kwa kuwa najua una kitengo wewe hapa. Najua upo. Nenda kamuuguze mke wako, mtu atakaye, lakini elewa nafasi yako itakuja kuchukuliwa tu. Nimeacha mambo yangu mengi sana. Leo nimekuja hapa kwa ajili yako wewe. Sasa basi, moja. Fanya kazi, kamuuguze mkeo.
Samahani bosi. Unajua sasa nimechanganyikiwa sana. Akili yangu haifanyi kazi vizuri kwa kiasi kikubwa tu.
Fanya kazi, endelea na kazi. Uwezi, kamuuguze mkeo. Nipe moja kabisa. Elewa matatizo ya nyumbani kwako ni ya nyumbani kwako. Tatizo limetokea ofisini la ofisini. Tusio watu wa kuchanganya matatizo ya nyumbani tunayaleta ofisini, matatizo ya ofisini tunayapeleka nyumbani. Tunafanya kazi, tunacheza.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambiaje bosi wangu?
Sheria na masharti yote ya kiofisi yafanyike kiofisi. Ila elewa, siwezi nikakusubiria wewe umuuguze mke wako, sijui atapona lini. Hiyo cheza na dokta wako. Kwa hiyo mimi hapa ofisini ninachosema ni kwamba ondoka, mimi nitamleta mtu mwingine hapa. Unless otherwise, chagua, unataka kazi, unataka kumuuguza mke wako.
Nashukuru sana. Kwa sababu hii ni kazi. Na kuna uwezekano mimi kutoka na akaja mtu mwingine. Fine. Aje mtu yoyote au mwajiri mtu mwingine.
Well,
Mimi naomba niseme kwamba naacha kazi. Nitakwenda kupunguza mke wangu. Nashukuru sana. Thank you.
ikiwa nitapata nafasi au nitajisikia, nitakuja kumuona mke. Pole.
Ni hivi Mr. Samir, si kwamba tunamchukia mgonjwa wako, hapana, na ndio maana amekaa hapa kwa kipindi kirefu tu, nafikiri takriban siku 50 au 40, lakini kulingana na This is not the government hospital, it's the private. Kwa hiyo hatuwezi kukaa na mtu ambaye hafahamu lini atapata nafuu.
Dokta, unamaanisha nini sasa? Ngoja kwanza, naomba nisikize dokta. Naomba tena unielewe kwa makini zaidi. Hicho unachokizungumza kwangu nahisi ni kigeni. Dokta, nimeshalipa pesa nyingi sana mpaka hapa mke wangu alikofikia dokta. Lakini hakuna mabadiliko ya aina yoyote. Sasa wewe vipi leo unaniambia nimchukue mke wangu niondoke naye niende nyumbani? Anakwenda kupata huduma ya nani sasa dokta? Nini mnazungumza jamani?
Mr. Samir, tunachotaka umchukue mkeo kwa sababu hapa kwa sasa hivi, kwa sababu bado anapumua pumua. Ili lisije likatokea lolote ukaanza pengine kusumbuka zaidi. Mchukue sasa hivi ukakae naye nyumbani, ikiwezekana umwangalie. Of course umetumia gharama nyingi, lakini that's the money usage. Na ndio hayo ndo matumizi ya pesa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya maslahi zaidi. Tuna vitanda vichache. Mi kama mkaguzi wa hii ofisi bado wa hii hospitali yetu bado sina hata kompyuta. We need to have our own computers. Sasa tunapokaa kuanza kusaidia watu mpaka lini? Ili iwe nini?
Kwanza naweza kusema nashukuru sana kwa jinsi mlivyotoa huduma kwa mke wangu. Pia mpaka nimefikia hatua nimempata mtoto wangu na mke wangu yupo katika hali kama hii.
Yes.
Lakini inashangaza sana.
How?
Inashangaza kuniambia kwamba mke wangu mimi ambaye haoni, hasikii wala hahisi kama yuko nani pembeni yake. Unaona tunamlisha chakula kwa kupitia mirija. Leo namchukua mimi naenda nyumbani. Is it? Dokta, ubinadamu uko wapi hapa? Ikiwa kama wewe ni dokta na hii ni kazi yako, leo unaniambia mimi nimchukue mke wangu nirudie nyumbani. Akafanya nini sasa nyumbani? Atapata huduma ya nani dokta?
Okay.
Kwa sababu hizi 200,000 sio 300,000 ambazo nidai. Nimesema baada ya wiki moja mimi nitaleta pesa zenu. Niliomba wewe dokta, lakini kwa nini kunielewa?
Calm down. Calm down, Mr. Samir. Calm down. Kwanza usipende sana kuzungumzia professional na masuala ya misaada. Eh? I have gone to school because of money. Eh? Swala la kumsaidia mtu is a humanitarian issue. I'm a doctor. As my professional, I'm in this office because of money, not because of assisting people like you. Kuna watu wangapi wanahitaji kusaidiwa? Sasa tukisema tuifanye hii hospitali kama kituo cha kulelea sio tena watoto yatima basi, ila ni watu maskini ambao wanaumwa. How? How can we be developed? Tuna watoto wetu tunahitaji kusomesha. Kakae na mkeo akifa, it's the gross arrangement. Eh? Lakini Mungu atamwafu. Habari za kumdai mtu, tutadai